Unaona kitu kama hiyo scale. Nikisema niihamishe hii anchor point nilete hapa, nikiscale na scale kutoka pale kwenda hivi, kwa kama kitovu hivi. Kwa hiyo pia nikisema niitoe hii anchor point yangu niweke hapa katikati, kwa hiyo mwisho siku nikiscale kitu maana yake inatoka katikati kuja hivyo. Kwa hiyo nikileta huku pia itakuwa yale yale. Kwa hiyo hii ndio kazi ya anchor point. Kwa hiyo kuwa makini sana anchor point yako unaiweka wapi na unakuwa una maana gani, kitu kama hivyo. Kitu kingine, let's say niandike box. Kitu kingine baada ya kusha seti anchor point yako unarudi kwenye V. Kwa mfano hii walipuuze, nabonyeza hii scale, punguza kidogo. Kwa mfano sasa nianze na position, nakuja hiyo na select, afu nafungua ndani huku, nakuja kwenye transform, hiyo naifunga transform. Nataka nianze na position. Ili kuanza moja ya vitu hivi hapa lazima u select time watch. Hii sijui nini ya kila siku taishughulikia. Kwa ili uanze kufanya kitu chochote lazima u activate time watch. Umeona hapa, angalia vizuri hapa kwenye hakuna kitu ambacho kipo active. Kwa mfano nikibonyeza kwenye position pap, umeona kuna imekuwa tofauti na imekuja saa blue, kwa hiyo iko active na kuna kitu kimeongezeka huko. Kwa hiyo nikishabonyeza maana yake nisharuhusu sasa, nataka nianze kufanya animation zangu. Haya, nataka ni move hichi kitu kutoka hapa mpaka hapa. Kwa mfano ni undo. Kwa undo hapa ni control Z na undo. Nataka hii nisogeze kwanza hapa ikae hapa sasa, afu naweka position na activate na active hii. Nikishabonyeza hii position tayari hapa pia imesha pia kama unaiona tayari keyframe ishatokea. Kwa sasa nataka huu ni muda ambao hii ni sekunde moja, mbili, sekunde moja yani mbili, tatu, nne, kama tumeweka sekunde 4. Sasa nataka hii pia unaweza ukapunguza hivi ili uone frame nyingi. Hizi ni frame. Kwa hiyo frame ya kwanza, ya tano, ya 10 hivyo. Kwa sasa huku pia nakuonesha frame. Kwa mfano nataka niende frame ya 5, nishabonyeza, nishaiwekea active, naenda paka hapa. Nikishika frame ya 5 huku nako nabadilika na kuwa 5, nikirudi huku na kuwa 0. Kwa hiyo naweza nisiende kwa staili hii ya kubonyeza kwamba niende frame ya ngapi, nikaja hapa nikabonyeza hapa pap, alafu nikaandika labda frame ya 5 alafu kubonyeza enter, automatically tu yenyewe inahama. Kwa hiyo nataka wewe sasa fikra zako, nataka hii frame yangu i move ndani ya muda huu wa frame 5. Kwa hiyo ukishakuwa umeshabonyeza hapa huu mstari kwa makini sana. Kwa mfano huu mstari ungekuwa hapa afu nikabonyeza keyframe, maana yake hii keyframe yetu ingekuwa hapa. Kwa hiyo tayari nishabonyeza hapa, nataka hii frame ije mpaka hapa. Kuna mawili, unaweza kaenda manual au kaenda auto. Mfano sasa nataka hii isogee mpaka hapa, nitakuja tu hapa nitaidrag labda mpaka hapa. Kwa tayari frame nyingine ishaji select automatically. Kwa hiyo nikisema nirudi nyuma, nikibonyeza Button space, au ukibonyeza hapa, sawa, ukibonyeza hapa au button space unakuwa play kwa inaenda vitu kama hivyo. Kama muda unaenda spidi sana, kwa sababu ni sekunde, I mean ni frame tena, hata sekunde moja haijafika. Kwa mfano sasa unataka uisogeze, una select, unasogeza, nataka iende sekunde 4 ambayo ndo mwisho. Kwa hiyo nikiplay huku inakuwa inaenda sekunde, inakuwa inaenda taratibu. Kwa pindi unapoweka keyframe kwa muda mdogo, manake speed inaongezeka. Unapoweka kwa muda mkubwa, manake speed inakuwa taratibu. Yaani sasa na mtu anayetoka Tanzania anayeenda Kenya kwa ndege ile ile speed ile ile, na mtu anayetoka Tanzania anaenda labda Marekani. Kwa wa Kenya watawahi kufika kwa sababu ni karibu, na wa Marekani atachelewa. Kwa ndo sawa ninachokifanya hapa. Kwa the way nikisogeza hii hapa karibu ni sekunde moja, speed yake itakuwa kubwa kwa sababu kitu hakiendi mbali. Maana yaani kwamba kifupi inawahi kufika. Okay, hiyo ndo kazi ya position. Kazi ya scale. Tuje kazi ya scale. Hizi nazifuta, hizi nazidrag, nazidelete, hii naisogeza. Tayari nishatoa ile, haipo. Kwa nataka scale, nabonyeza scale. Narudi hapa mwanzo, nabonyeza scale. Tayari nishaiwekea active hiyo time watch. Nasogea mpaka sekunde moja, alafu nakuja hapo kwenye scale hapa, ikishatokea hii alama nakuza. Kwa hiyo nikirudi nyuma hivi, scale yangu inakuwa kwa style hiyo. Kwa hiyo naweza nikasema kutoka hapa mpaka hapa frame nimeikuza kwa style hiyo, ila kutoka hapa mpaka hapa ibakie hivyo hivyo, maana yake nitabonyeza hapa, alafu kutoka hapa mpaka hapa ipungue, napunguza. Nikipreview au nikibonyeza backspace, kwa inaenda inapungua, inaenda inapungua, inaenda inapungua. Hiyo ndo kazi ya scale. Futa rotation, kwamba na nabonyeza rotation alafu nasogea mpaka kwamba kutoka hapa mpaka hapa izunguke. Kwa hiyo mimi nitazungusha labda mara 360. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapa 360. Kwa hapa hesabu kidogo physics sasa hapa, kama mwenzangu na mimi hapa physics will fail, pole sana, ila hamna tatizo, ni kawaida. Kwa hiyo ukibonyeza hapa inakuwa inazunguka na yani 360, kama unavyojua kuna 360, 180. 360 maana yake ni umbo zima, yani inazunguka kuanzia ilipoanzia mpaka ilipoishia. Kwa hiyo nikiweka labda 180, kwa hiyo itazunguka kwa muda mchache hivyo, yani kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo kazi ya scale. Okay, I mean sorry, kazi ya rotation. Opacity, kupunguza opacity. Kwa mfano nataka kutoka hapa Kutoka hapa na nabonyeza kwanza keyframe, alafu nakuja mpaka hapa ipungue iwe zero kabisa. Kwa nikipreview, kwa itaanza itapungua, itaanza itapungua. Kwa ikifika labda nasema ikifika hapa mpaka huku iongezeke tena kama mwanzo, kwa nitaweka hadi 100. Kwa nikipreview inakuja kitu kama hicho. Okay, hiyo ndo kazi ya opacity. Kwa tumemaliza hii vitu vitano ni muhimu sana, zingatia sana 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 sana. Kuna maombi ya watu wengi tuelekeza After Effects. Mzigo hapa nishaanza nao. Kwa cha msingi wewe ni kukaza, kusoma kwa bidii, kushare na wenzako, mwambie tu bwana kuna hivi na hivi na hivi, kuna YouTube channel na nini jamaa hivi, kwa anakuja hapa naye anapata elimu, mwisho siku wote tunakuwa tumenufaika. Vitu vingine nadhani tuendelea navyo siku zingine. Nadhani kwa leo tuishie hapa. Asante kwa kuangalia, asante kwa kuwa na mimi. Usisahau kushare, kulike, comment. Kama kuna kitu hujaelewa comment pale, andika, nitakuelekeza. Usisahau kusubscribe. Hivyo naitwa Ramadhani.
Don't.
Siku njema.